Desturi na mila zetu za Kitanzania kuzungumza mbele ya vyombo vya habari au watu tukufu ukiwa umevaa miwani kwa namna moja au nyingine kidogo ina sound tofauti, hasa kwa sisi watoto wa Kiislamu na tumelelewa katika mazingira ya dini. Kikubwa mimi nishukuru tu waandishi wote wa habari ambao mmekuja hapa leo kwa kuitikia wito, tunawashukuru sana kwa sababu naamini mmekuwa na kazi nyingi sana za kufanya, lakini mkasema kwamba ndugu yetu mdogo wetu ametuomba tuhudhurie hapa, basi mkaja kutuunga mkono. Kiukweli mimi pamoja na watu wote ambao wamekaa meza hii na imani wamefarijika sana. Kingine niombe radhi kwa muda kidogo, kama alivyosema Mr. Assistant hapa kwa tunaweweka kidogo, lakini sababu ambazo ziko nje za uwezo wetu kidogo zimefanya tukachelewa, japokuwa sio sana. Kikubwa ambacho kimefanya tuwaite hapa leo hii, watu kama wako excited sana. Kikubwa ambacho kimefanya tuwaite hapa leo na tumekaa mbele yenu, tuna ugeni ambao kwa namna moja ama nyingine ningependa kwanza tuutambulishe mbele yenu, alafu tuanzie hapa. Nadhani mheshimiwa assistant manager hapa ameenda kumchukua mgeni wetu ili tuweze kuendelea na program. Kwa hiyo ningeomba dakika 3 tu au 2 mvute subira kidogo, mgeni afike ili tuweze kuendelea na program. Asante sana. Zamani. So kabla sijazungumza, sijaenda sana deep kwa Q Chief, naomba tu niwazungumzie wasanii wengine pia na niwape heshima yao kama shukrani wasanii wote ambao wametengeneza njia, wamelima njia na kutufanya sisi wasanii sasa hivi tunaishi maisha ambayo kwa namna moja au nyingine sio mabaya. Wao ndo chanzo. So shout out to Dully Sykes, shout out to TID, Mr. Blue, Lady Jaydee, Ray C, Professor J, AY, FA, Alikiba, Mr. Nice, Feruz, na wasanii wengine wengi sana, siwezi kuwataja wote, lakini kiukweli mimi pamoja na wasanii wenzangu tunawashukuru sana na tunaamini kuwa bila nyinyi huenda pasingekuwepo na Bongo Flava. Nirudi kwa kaka yangu Legend Q Chief. Kama nilivyosema mwanzo kuwa nimekuwa inspired na Q Chief, lakini sio mimi peke yangu, wasanii wengi tu wamekuwa inspired na Q Chief. Ni mtu ambaye nilikuwa namsikia kwenye radio. Kwanza nimeanza kusoma nyimbo zake kwenye magazeti yale ya shule. Nikawa nahifadhi nyimbo zake, lakini pia nikaanza kumsikia kwenye radio, nikaanza kumuona kwenye TV. Bahati nzuri mwaka 2010 nilikutana na Q Chief kwa mara ya kwanza. Nilikutana naye katika studio za Mazur Records, akuja kuandika wimbo wake, nadhani wimbo ulikuwa unaitwa For You. Nikopo pale Mazur akanitambulisha kwa Q Chief. Baada ya hapo tukaanza kufahamiana, tukashirikiana kuandika wimbo. Mwisho wa siku wimbo ukakamilika. Then kwa namna moja nyingine ulifanya vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kutokana na majukumu ya kikazi na utendaji, bahati nzuri mimi nikapata management yangu tukufu ambayo ni WCB Wasafi, wakaanza kunisimamia baada ya kugundua kipaji changu chini ya Diamond Platnumz. Q Chief akaendelea na management nyingine, lakini tukawa tunawasiliana japokuwa sio kihivyo sana, kwa sababu hata mimi kipindi hicho nilikuwa na waza nawezaje mimi kuwa Harmonize. Kwa nikawa niko busy kidogo na bro naye akawa ananisongesha gurudumu lake la muziki. So ilipofika mwaka 2015, nikatoa wimbo wangu wa kwanza ambao ni Aiyola. Brother Q Chief alinipongeza akaniambia hongera sana mdogo wangu, lakini katika interview nakumbuka baadhi ya media nilizungumza kwamba najua tena katika kujipa CV kwamba muziki sio kwamba nabahatisha nimeweza siku nyingi, lakini hata hiyo wimbo wa Q Chief For You mimi nimehusika kuandika. Nilizungumza katika media bila kumwambia yeye Q Chief. Naamini wasanii wengine wangeona kama dogo vipi bwana ananizalilisha. Lakini hata alipofanywa interview pia alisema yes, Harmonize ndo amehusika kuandika For You. So kwa hilo namshukuru sana. So kimoja, kuna moja nyingine niongezea credit na kuonekana kwamba okay, kumbe ni msanii ambaye ana kipaji cha kweli.
Kwa sababu naamini kabisa wakati natoka ni wasanii wachache, watu wachache sana ambao walikuwa na imani na Harmonize. Na baadhi ya watu walidiri kuzungumza kwamba nimesainiwa Garasa WCB Wasafi and maybe siwezi kufika popote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu leo hii niko hapa. Japokuwa sio mbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. So tukawa tunaendelea kuwasiliana na Brother Q Chief japokuwa sio kwa ukaribu sana. Lakini mwaka huu, wakati nipo katika maandalizi ya kukamilisha albamu yangu ambayo inaitwa Bongo to Lagos. Kuna wimbo, kwa sababu ninachojaribu kufanya katika albamu yangu ni kuchanganya flavor za Tanzania na West Africa, East Africa na West Africa. So kuna wimbo wangu, kuna kipande nikachukua wimbo wa Q Chief ambao unaitwa nini ule, kuna kipande kinasema nikilala naota naota kama unaniita. So nikachukua hicho kipande nikaweka kwenye nyimbo yangu. So nikawa nafikiria, nikasema okay, acha nimuite bro niweze kumsikilizisha, nipate permission yake na niweze kumuomba aniambie kwamba okay, unaweza kukitumia au la. So nikatafuta Brother Q Chief, nikampigia simu, akaniambia mdogo wangu upo? Nikamwambia nipo. Nikamwambia bro, nilikuwa naomba uje studio, kuna kitu naomba usikilize. So alipokuja studio akasikiliza, kiukweli alifarijika sana, akamtoka machozi ya furaha, akasema mdogo wangu, mimi ni kati ya watu ambao nakusupport sana na kuombea Mwenyezi Mungu aende kukubariki, safari yako iwe ya neema. Lakini kanieleza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine nisingeona kuwa ni busara kuvizungumza hadharani. Lakini alizungumza vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine kama binadamu wa kawaida vilinigusa, nikaona kabisa kwamba Brother Q Chief he needs something. Kilichonileta mbele yenu hapa sio kutangaza au kujisifu kwamba nataka kumsaidia Brother Q Chief. No, hapana. Kilichonileta mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatizama na kusikiliza sasa hivi pamoja na wasanii wote na watu wote wenye influence, ni ule uoga wa kusema kwamba naamini peke yangu au tu nikisema mimi peke yangu pamoja na timu ya Wasafi tu hatuwezi kufanikiwa kumsaidia Brother Q Chief. Lakini kwa mapenzi na ushirikiano wa Watanzania wote, vyombo vya habari vyote na wasanii wote na watu wote wenye influence, tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kumsaidia Brother Q Chief. Kwa namna moja ama nyingine, yeye akaanza kuzionja hata zile tamu ambazo kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye amehusika kuzihangaikia miaka hiyo ya nyuma mpaka leo kuifikisha Bongo Flava hapa ilipo. Kwa hiyo niwaombe kwa namna moja ama nyingine, niko chini ya miguu yenu, mimi pamoja na timu nzima ya Wasafi, kwa niaba ya uongozi mzima wa Wasafi, waandishi wa habari, wasanii wenzangu na watu wote wenye influence, lakini pia Watanzania, kwa sababu nyinyi ndo tunaitaga mahakimu, ndo mabosi zetu. Kwa namna moja ama nyingine, tukunjue mikono yetu na tumpokee Brother Q Chief na ujio wake mpya ambao unaitwa The Return of Chila. The Return of Chila ni extended play, kwa kifupi tunaita EP, ambayo mimi pamoja na Brother Q Chief tumefanya nyimbo tatu kwa pamoja. Hizo nyimbo tatu, nyimbo mbili zimefanyika chini ya Better Sound, producer ni Bonga. Lakini pia wimbo mmoja amefanya S2 Keys, video mbili zimeshutiwa na Kenny kutoka Zoom Productions, lakini video moja ameshuti director Hanskana. So project zote ziko tayari zimekamilika, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu basi kuanzia leo jioni zitatoka zote kwa pamoja. So tunaomba ushirikiano. Nirudie tu kwa kusema kwamba kikubwa kilichotuleta hapa mbele ya vyombo vya habari sio kwamba kujitangaza kuwa tunamsaidia Q Chief, no, hapana, ila ni uoga na kuona kwamba peke yetu nguvu yetu haitoshi. Harmonize tuna Wasafi peke yake nguvu haitoshi. So kwa pamoja tukiunganisha nguvu, waandishi wa habari, wadau, mashabiki, tunaweza kurudisha faraja ya Brother Q Chief na kumfanya Q Chief ajivunie yale matunda ambayo aliyapanda na kuyapalilia kwa muda mrefu sana, kwa sababu Q Chief as Q Chief, hapo unapomuona ni mtu mzima ambaye kuna vitu vingine watu labda hawajui. Q Chief ana mtoto ambaye ana miaka kama 17, Junior Q, Buba Junior yuko wapi? Junior, yeah, njoo hapa mbele. Sogea hapa. Huyu ni mtoto wa kwanza kabisa wa Q Chief, anaitwa Junior. Anasoma lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadogo zake.
Jitambulishe Junior.
Naitwa Junior Abubakar Shabani na baba yangu ni Q Chief ambaye ana watoto watatu. Wa kwanza ni dada yangu Hadija, wa pili mimi na wa mwisho ni Rose.
Asante Junior Abubakar. So kwa namna moja ama nyingine katika maisha tunaamini kwamba hamna binadamu ambaye yuko perfect. Hamna binadamu ambaye ametimia. Mimi pia na mapungufu yangu, na yoyote ambaye unamfahamu wewe ana mapungufu yake. Na kwa kuwa tumepewa nafsi na akili binadamu, tunaruhusiwa kujaji kwa sababu si binadamu tuna ubongo ambao unafikiria na kuona kipi gani sahihi na kipi sio sahihi. So siwezi kukulaumu wewe ambaye umekuwa ukimjaji Q Chief kwa vile ambavyo unajua, kwa sababu umefanya hivyo kutokana na uelewa na hali halisi. Lakini tutambua kwamba binadamu kama binadamu hamna alotimilika, hamna alokamilika, so kuna kujikwaa na kuna kuteleza. Tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yote ambayo amefanya Brother Q Chief kwa niaba yake naombea na muombea. Tuweke mapungufu yote, makosa yote ambayo ameyafanya Q Chief tuweke pembeni. Tuangalie anahitaji kitu gani Brother Q Chief kwa wakati huu. Lakini pia naamini ni kati ya waimbaji wazuri sana. Ukizungumza uimbaji wa sauti, uimbaji na kutunga mashairi sauti, sidhani kama kuna kitu ambacho kimebadilika. Brother Q Chief anaimba vizuri sana na tutaliprove hilo baadaye inapofika jioni, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akitufikisha mimi naye kufika jioni ya leo, basi hilo litakuwepo wazi na kila mtu atalishuhudia kupitia hizi project za Return of Chila. So tuweke mapungufu pembeni, tuweke makosa yake pembeni, kwa sababu ni kama binadamu wengine ambao wanajikwaa na kujiuliza mimi ni nani, nafika wapi. Tuanzie hapa, yani kifupi tuanzie hapa, tuanzie hapa leo na kwenda. Mimi kwa mtazamo wangu mdogo naambia ni Q Chief ni mtu ambaye anatakiwa akae na kujivunia yale matunda ambayo kwa namna moja au nyingine aliyapanda kwa shida sana sana, kwa sababu naamini zamani muziki ulikuwa ni mgumu sana, mpaka msanii aje kutoka kwanza kufanikiwa tu kurekodi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Q Chief ni kati ya wasanii ambao walipambana kuhakikisha kuwa wana record kwa tabu na kuimba, na leo ikapelekea kutuinspire sisi vijana wengine. Kwa anahitaji ile heshima anufaike nayo, anahitaji kuyaona yale matunda ambayo kuna moja nyingine anayapigania. Inauma sana mtu kama Q Chief kumuona leo anatembea barabarani akiwa amepanda pikipiki. Sidhani kama bro ataniruhusu kulizungumza hilo, lakini wakati nampigia simu nikamwambia bro, naomba uje studio kuna nyimbo usikilize, aliniuliza swali kwamba mdogo wangu nikifika hapo utanilipia bodaboda. Kiukweli iliniumiza sana. Iliniumiza sana. So kupelekea hilo mimi pamoja na timu yangu mzima tukasema okay, project zikamilika, siku ambayo itakamilika project tukiwa tunaachia project, basi tukajichanga changa tumemnunulia gari kwa hapo nje, naomba nimkabidhi Q Chief funguo ya. So kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa ushirikiano na wasanii wenzangu na timu nzima, tukasema kwamba kaka yetu ana deserve hichi, lakini pia ana deserve heshima, ana deserve love, ana deserve kesho na kesho kutwa yapande katika mastage makubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kama msiporudisha nyoyo zenu na kumsupport kama wasanii wengine. So niwaombe nisiwe mwongeaji sana nikawachosha. La mwisho tunaweza kusema kwamba niwaombe kwa mara nyingine tena, project za Brother Q Chief zimekamilika na zitatoka leo kuanzia saa 1 usiku. Audio ziko 3 na video ziko 3, zote zishashutika tayari. So kuanzia saa 1 jioni basi nyimbo zote zitatoka.